Soka ya Simba imeingia mkataba wa miaka 3 na Prison Lager. Kwako wewe mkataba huu kwanza unauonaje?
Sisi mkataba tumeufurahia kwa sababu wakubwa wakishakubali na sisi lazima tukubali, maana tusionekane kwamba kwa sababu kundi liko moja, sio makundi mawili, kundi moja. Unaona? Kwa hiyo mkataba wenyewe umelizia, wanasheria wamepitia, kwa hiyo sisi ni nani tubishie? Kwa hiyo mkataba ni mzuri na tunapenda kwamba Prison sasa hivi inaongozana na Simba. Kwa hiyo tukasema Serengeti ndio wanapokaa wanyama. Kwa hiyo wanyama wawili wanaongozana sasa hivi. Sisi tunafurahi, lakini na vile vile tunapenda na makampuni mengine wawasaidie matimu mengine huko ili mradi tuwe na ushindani mkubwa.
Sasa mkataba huu unakuja wakati mwafaka, wakati wa Jumapili tarehe 5 mnacheza na watani zenu Yanga, dabi ya Kariakoo.
Naam.
Kuelekea mchezo huo, kwanza wewe kama mshabiki mkubwa wa Simba na pia kiongozi wa Simba, mchezo huu kwanza unauonaje kutokana na mechi kadhaa mlizocheza hapa ikiwemo michuano ya AFL?
Naam. Mimi naamini hizi naona kama mazoezi tu kwa sababu mechi kubwa ilikuwa ile na Al Ahly. Hizi tunaenda kama mazoezi na ndio maana hata hapa kubwa amesema kwamba tunacheza na jirani mtani. Unaona? Kwa hiyo mtu ukiwa na mtani wako unajua ucheze naye nini. Kwa hiyo la msingi sisi tunachotegemea sisi tutapata ushindi na furaha itakuja Msimbazi.
Lakini ukiwa kama kiongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba wamepata hofu baada ya mechi ya AFL na Al Ahly mmecheza vizuri, lakini mechi ya juzi hapa na IF kidogo kiwango cha Simba kilikuwa kutokuwa kizuri.
Tulimfunga hatukumfunga?
Mlimfunga 2-1.
Sasa tena kiwango gani hicho?
Lakini wanadai kuhusu clean sheet na magolikipa pia.
Mimi naamini nisubirini muda, wakati, saa, siku mtajua nini. Na hizi maiki mtanileta tena.
Shukrani sana.
Asante. Mamaliza eh?